Isaya sura ya 5, soma pamoja nami mstari wa 20.
Biblia inasema,
Isaya 5 mstari wa 20, Biblia inasema,
ole wao wasemao kwamba uovu ni wema,
uovu ni wema,
na kwamba wema ni uovu,
halafu wema ndio uovu.
Watiao giza badala ya nuru,
Badala ya kutia nuru wanaweka giza,
na nuru badala ya giza.
Na wakati walipaswa waweke nuru, giza waondoe, waweke nuru, wanafanya kinyume.
Watiao uchungu badala ya utamu,
Walipaswa waweke utamu, wao wanasema tutatia uchungu.
Na utamu badala ya uchungu.
Hivyo ndivyo wanavyofanya. Naomba msikize vizuri. Hii ni fungu katika sura ya 5 inayowekea kilele kanuni waliokuwa wanapambana nayo. Walikuwa wanafanya jambo jipya. Nisikilize vizuri. Watu hawa waliunda ama waliumba jambo jipya. Sio tu walimwacha hivi, lakini walileta ukinzani. Walikuwa wanapindua kanuni moja kubwa sana ya maadili. Walikuwa wanapindua ile utaratibu wa maadili katika Yuda. Walihakikisha giza, wanasema hii ndio nuru. Walihakikisha uchungu, wanaita ndio utamu. Yaani walikuwa na hiyo ndio walikuwa wanafanyia kazi. Kwa hiyo sio kitu cha dharura, cha bahati mbaya, cha kutokujua. Walifanya kitu walichokijua. Kwa hivyo walikuwa wanafanya kazi kupindua kanuni ya Mungu aliyeiumba akaiweka. Nuru ni nuru, giza ni giza, uchungu ni uchungu, utamu ni utamu. Wao wakasema hapana, sisi tutaleta kanuni tofauti. Giza itakuwa ndiyo nuru, uchungu itakuwa ndiyo utamu. Hiyo ndiyo waliokuwa wanafanyia kazi, na hiyo ilikuwa ni jambo jipya. Walikuwa wanaumba jambo jipya kwa kupindua kanuni aliyoiweka Mungu. Hii wape mfano kidogo katika jamii hii uweze kufahamu kilichokuwa kinafanyika katika wakati ule. Ukija kwenye swala zima la ndoa, jamii inafanyia kazi kupindua kanuni ya maadili katika ndoa. Ni tofauti na wale wasiojua. Dunia ya sasa inafanyia kanuni hiyo ione kama inaweza ikaiondoa kabisa, halafu ikaweka yake, ikaunda kanuni yake, kanuni yake kabisa. Sheria ikawekwa, kanuni zikawekwa, taratibu zikawekwa, ili ionekane kabisa ya kwamba ndoa si kati ya mwanamume na mwanamke. Hapana. Wao dunia inaunda kanuni mpya nyingine inayoangusha chini kanuni ya maadili aliyoiweka katika ndoa. Ndugu zangu, sikiliza, sio kwamba katika historia ya Agano la Kale hapakuwepo watu waliokuwa wanaanguka, watu waliokuwa wanamwacha Bwana, walikuwepo. Ila kitu kigeni kabisa kilichofanyika wakati wa Nabii Isaya ni ile kuhakikisha ya kwamba uovu unakubalika. Uovu unakubalika. Wale waliokuwa wanaenda maisha yasiyo na mwenendo salama katika dunia ya wakati wao juu ya mahusiano, walihakikisha inakuwa acceptable. Acha ya mtu kuanguka dhambini, acha ya jamii kutanga mbali, ila kufanyia kazi ili ikubalike. Ushoga ukubalike, usagaji ukubalike kwenye jamii. Kinapofikia pale, ndicho kilichokuwa wakati wa Yuda.